Huyu alizaliwa 2011, lakini alipozaliwa alikuwa mzima.
Ndio. Mm.
Kwenye 40 akaanza kupata matatizo ya kuparalyze.
Mm.
Ni kisa kilichobeba maumivu na machungu, lakini hii ni jaala ya Mwenyezi Mungu. Ili ni lazimu kufunga safari hadi Uzi Kisiwani kwa lengo la kumtembelea na kumjulia hali mtoto Talib Humud, ambapo pia nilipata wasaa wa kudadisi na kujua yaliyojiri na masahibu yaliyompata mtoto huyu. Hapa tunaweza kupata funzo na mazingatio hasa ya kuwajali na kuwa karibu na jamii zinazokabiliana na mtihani mfano wa huu unaouona. Na hivi ndivyo tulivyoanza mazungumzo yetu.
Naye mwanangu huyu anaitwa Talib Humudi.
Ndio.
Huyu alizaliwa 2011, lakini alipozaliwa alikuwa mzima.
Ndio. Mm.
Kwenye 40 akaanza kupata matatizo ya kuparalyze.
Mm.
Hapo baada ya kupata matatizo tukenda Mnazi Mmoja.
Ndio.
Kuna daktari mmoja akatuambia huyu ana kichwa maji, kuna wagonjwa wana vichwa maji, vichwa vikubwa, kwa sababu kichwa chake kilikuwa kimefanyika kikubwa kile.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo tukaambiwa itabidi mwende Muhimbili.
Mm.
Tukaenda kule Muhimbili, tukakaa muda tu tukachukua muda, lakini akatokezea daktari kutoka India akasema huko mlikotoka kila mtu na utaalamu wake, mmeambiwa kichwa maji, lakini huyu si kichwa maji, itakuwa labda na matatizo mengine.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na wenzetu tulikwenda nao watu tulitoka watu watatu ilikuwa nakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo mwenzetu mmoja akaanza kufanya operation, tumeambiwa wote itabidi wafanye operation. Kwa hiyo huyu foleni wake ikawa mtu wa tatu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ule wa kwanza akafanya operation akafariki.
Mm. Mm.
Halafu akapata wa pili akafanya operation vile vile akafariki.
Mm.
Sasa huyu ndo anataka naye afanywe, ndo akatokezea daktari kutoka India.
Ndio akasema ah.
Akamtizama akasema, huyu sio kichwa maji.
Mm.
Kwa vile si kichwa maji, muda ule tuliopoteza ikabidi turudi kwetu.
Ndio.
Kurudi kwetu huku tukawa tunaambiwa kwamba huyu kapata mdudu.
Mm.
Kwa hiyo tena ikawa tunatibu maradhi haya mdudu.
Mm. Hayo ya kupata mdudu uliyapata kwa wataalamu ama kwa kijamii iliyotuzunguka?
Kijamii iliyotuzunguka.
Okay.
Tuna ma local doctor humu ambao kuna watu special wanakuwa wanatibu watoto.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Baada ya kumuona akasema huyu mdudu.
Mm.
Sio maradhi ya huko.
Ndio.
Kwa hiyo tunapata hizi dawa.
Ndio. Mm. Za.
Lakini na vile vile wale madaktari Mnazi tuliporudi tukaajibisha, wakasema basi tunakuombeni kwa kila wiki hapa mwe mnakuja mtoto afanye mazoezi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Kwa sisi pale tukajikaza tukapata kama kiufupi kama miezi miwili.
Mm.
Lakini sasa ikaa kuna ugumu wakati mwingine huyu unapokwenda naye kule inabidi usiwe peke yako, kwa sababu huyu hawezi kukaa kitako wala kusema.
Mm. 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 Mm.
Ina maana wewe unapotaka kwamba ufanye shughuli yoyote lazima awepo mtu akusaidie.
Mm. Wa kukusaidia.
Ina maana huku lazima tutoke watu wawili.
Mm.
Na kutoka watu wawili wakati mwingine unaondoka huku huna posho, inakuwa ngumu.
Ndio.
Kwa hivyo tukaja tukakatisha yale mazoezi.
Mm.
Kwa hiyo tena ikaa pale hatuendi mazoezini, kando kabakia nyumbani hapa.
Ndio.
Sasa kuna kipindi nikasema mimi wacha nisafiri mpate chochote kitu, halafu niwe naendeleza yale mazoezi, kwa sababu wenzetu wale wanaoendeleza mazoezi wanakuwa wako sawa watoto wao, lakini kutokana na mazingira huku kisiwani mbali mpaka waende Mnazi Mmoja na mambo ya usafiri.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaenda zangu Omani, nikakaa kule Omani, lakini mambo yakawa si mazuri sana.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tena mimi nikaamua kurudi zangu huku, kwa hiyo ndo naye hapa
Ukarudi. Mm. Mm.
Maisha yanakwenda mbele.
Kuna usaidizi wowote katika familia ambao unaupata katika malezi?
Kwenye familia kiufupi, msaada wake kama tuna kilo moja ile robo ikatwe kate,
Mm.
kwa sababu ndani ya familia
Kwa maana unapata ushirikiano wa asilimia ndogo kabisa.
ndogo sana, ndani ya familia asilimia ndogo sana.
Mm. Pole kwa hili jambo, na bila shaka umejitoa kihaki lillahi.
Ndio.
Usipokuwepo wewe, mambo basi yanalala.
Yanalala ndio.
Yanakuathiri vipi na shughuli zako za kawaida?
Yani ananiasiri na kuwa sijisikia sana.
Mm.
Yani ninapoondoka mie, hata kama nitakwenda nje ya nchi, basi Kama huyu nitaoneshwa kwenye nini tunazungumza kwenye simu picha zake, basi ile roho yani kama inakuwa inaniwaka moto, nahisi kama ule mtoto nilomchukua nilomtupa baharini.
Mm. Mm. Simu, picha zake. Mm. Umemtelekeza. Mm.
Na hali kule nimekwendea mambo mengine, nimekwendea huko, ili nasema mimi kama nitapata hela basi kwa kila wiki niwe nakwenda kule Mnazi Mmoja.
Ndio.
Lakini kama nikimuona tu au kama vile nikimkumbuka, basi nakuwa nakonda, nashindwa kufanya shughuli zangu.
Mm. Unashindwa kufanya shughuli zako.
Na nikienda kule Oman, maana nishakwenda kama mara mbili, nikienda kule hata nikirudi hapa basi nimekonda, lakini ile kukonda yangu kiukweli nakuwa nakonda kwa huyu namkumbuka sana, kwa sababu hapa
Mm. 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 Anakula roho mtoto. Sasa ndo nachozungumza kwamba hii hali ya kwamba lazima utoke ili maisha yaende, ili familia iingize kipato cha kumlea yeye na wengineo wanaokuja baada ya yeye.
ndio
Sasa ugumu kama huu unakabiliana nao vipi?
Mpaka hivi sasa hivi kiukweli hasa
Mm.
ugumu kama huu nilikuwa na, yani mimi nakwenda kwa rehema za Mungu, nasema Mungu yupo na ndio hivyo hivyo tunakwenda, lakini mazingira magumu kweli kweli, kwa sababu kama ninavyokuambia ndani ya familia wamo ambao kidogo wanatupa choo, lakini kidogo sana, lakini lile kundi kubwa halina habari na huyo, yani kama simama na baba
Rehema za Mungu. Ndio. Okay. Ndio. Mm. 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 Lako ndo lako.
lako ndo lako.
Yeah. Sawa, nimekuelewa vizuri zaidi. Na tuseme kama anajitokeza mtu ama kama wanajitokeza watu kukusupport, yaani mazingira hasa ya mtoto wetu, kitu gani ambacho kina uzito zaidi?
Sasa
Yeah. Ambacho kama ungepata msaada hiki kingekuwa kina wepesi ukapata kusaidiwa. Mm.
Huyu hasa kwa hivi sasa hivi, kwamba ule ukweli,
Mm. Ndio.
kama ningepata msaada ikaa kuna kitu ambacho kinaniingizia angalau kwa kila mwisho wa mwezi, ushanifahamu, basi hiyo ningeona uzuri zaidi, kwa sababu huyo unavyomuona, ushanifahamu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Nimekuelewa vizuri.
Ehe, natamani kitu kama hicho.
Sawa sawa. Kuna wazo labda tuseme kama tunapata fursa ya watu wakikuchangia kuanzisha labda kibiashara, ambacho kile kibiashara kiwe kwa ajili ya Talibu mwenyewe.
Ndio.
Yeye kitakuwa kinachopatikana kitakupunguzia wewe mzigo wa gharama za kwake mwenyewe. Tumeona sasa hivi anayo kiti kile cha kukalia, mtoto anakuwa vipi? Hali hii unaionaje hiyo? Kiko sawa na mahitaji yalivyo sasa hivi?
Yes, kitokezea kitu kama hicho, mimi nitahisi kiko sawa.
Mm. Ndio.
Ndio. Kwa sababu hata na mimi na roho itakuwa imenitulia kidogo. Mimi ninavyohisi hivi sasa hivi kwa hichi kipindi hichi bado sijachelewa.
Ndio. Ndio.
Kama mfano wake atatokezea mfadhili kwamba kunaambia bwana, ile safari ambayo ulikuwa umeisitisha sasa hivi nataka kwa kila wiki uwe unakwenda Mnazi Mmoja, basi mimi niko tayari, kwa sababu huyu bado nikipata sehemu za mazoezi basi huyu atakuwa, lakini nashindwa kihivyo sasa.
Mm. Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Aweko mtu kama ataniwezesha kwamba kwa kila wiki bwana mimi nitakuwa nakuwezesha uwe unafika Mnazi Mmoja, basi.
Mm. Ni lazima Mnazi Mmoja tuseme katika wilaya hii mnayoishi hakuna huduma kama hizo katika hospitali za kiwilaya?
Kwa huku sijui kwa
Kwa hiyo huduma yake yeye ya mazoezi lazima apatikane kwenda Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja ndio.
Aha. Una watoto zaidi ya Talib.
Ya ndio.
Wanakuwa na mashirikiano gani na mwenzao?
Wanakuwa wanampenda sana.
Mm-hmm.
Na wanachokipata kama atapata chungwa huko basi lazima aje kula naye pamoja.
Mm. Ndio. Mm.
Na hapa sasa hivi wawili wamekwenda skuli hao wadogo wadogo.
Mm-hmm.
Kwa hivyo akirudi tu chochote anachokipata huko skuli basi lazima anakuja kula naye pamoja.
Mm. Wanamkumbuka kaka yao.
Ya.
Ndio.
Na halafu wao walivyokaa wale wanakuwa wanamjua huyu kwamba sasa hivi wanatamani maji. Basi hawashazoea yale mazingira.
Washazoea yale mazingira. Ndio.
Sana.
Unapokuwa hupo, nani anachukua jukumu la kwako wewe? Let's say labda umepata pirika, umechelewa kurudi, nani anamsimamia? Mama yake au?
Kwa hapa sasa hivi mama yake.
Okay.
Mama yake.
Okay, tuna utaratibu wa miundombinu tunazungumza. Let's say Talib anataka kupelekwa chooni. Mimi na wewe mazingira yatakuwa ni rafiki. Kwake yeye si rafiki. Nini kifanyike unahisi kama unapata msaada?
Mimi huyu kwa hivi sasa hivi kwa mazingira yake alikuwa nayo ilikuwa ni pate kama kiti kama hicho ambacho kuna viti vingine vinakuwa kama viko wazi, viti kama vile.
Mm. Ndio. Viko wazi. Mm. Ndio.
Kwa hiyo apate wheelchair yake hii ya kawaida, lakini na ile anapotaka kwenda kujisaidia iwe sehemu ambayo ina tundu angalau kwa kupata huduma zake.
Ndiyo. Ili sasa
Kuna utaratibu labda kupitia mamlaka zile za masheha na watu wengineo kuwatambua watu kama hawa nyumba kwa nyumba. Je, Talib ameshawahi kuorodheshwa pindi inapotokezea misaada ya kibinadamu kwa kupitia shehia na mambo mengineyo akanufaika?
Taibu ashawahi kuorozeshwa,
Na alishawahi kunufaika
ameshawahi kunufaika.
na kitu gani?
Huyu alinufaika, walikuja watu hapa kutoka Oman, ikabidi wanatakiwa walemavu.
Ndio.
Kwa hivyo tukaarifiwa sote watoto wana walemavu. Kwa hiyo hawa wakagaiwa pesa za sikukuu. Halafu na jingine ikawa huyu ana tatizo la, si umemuona chini pale anapolala kwa busati pale pale, ina maana analala kwa busati.
Ndio.
Mie nikasema huyu asipatiwe wheelchair kama hizi za kawaida, kama pana kigodoro apatiwe, lakini hicho sikupatiwa hapa, nilipatiwa kule Health Salasi kule, ushakujua kule
Ndio. Pale kwenye jumuiya ya watu wenye ulemavu.
pale. Yes, niliitwa pale, kwa hiyo nikapewa godoro hiyo, nashukuru Mungu. Sasa hivi kile kigodoro nilikipata kidogo, na huyu ashakuwa mtu mkubwa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Jambo la kwanza tupate ile godoro, halafu hizi pampers muhimu sana, halafu vile vile za watu wazima nguo, kwa sababu huyu si ushaona nguo ile pale ile, kwa siku nambadilisha mara 4 ile bukta mara 4.
Za watu wazima hizo. Ndio. Ndio. Kwa hiyo lazima apate nguo za kutosha na ziwe pensi, eh?
Nguo za kutosha, hizo pensi, hizo pensi.
Ndio. Sawa sawa.
Halafu na zaidi hiyo ndio wheelchair kama ndio nzuri, lakini sasa nataka iwe kubwa zaidi, kwa sababu huyu wheelchair yote unompa hakai, kwa sababu ukimweka kaanguka na akaanguka harudi. Kwa hiyo hii inapata balance, lakini iwe kama hiyo, kwa sababu kama hii si unaona ndani ni kulala tu, kupumzika yake ni mweke kwenye wheelchair nje hapo kama hivyo, lakini akashachoka inabidi nimrudishe ndani kulala.
Ndio.
Kwa hivyo wheelchair kama hii haitakiwi kwamba iwe moja, niwe nazo kuanzia 3 mpaka 4, kwa sababu huyu ndo maisha yake.
Kwa mujibu wa mazingira ndio maisha yake. Okay, inatokezea wakati labda ukasema okay, kumweka ndani tu Talib na yeye binadamu anataka kutoka nje aone mazingira. Hicho kitu kinafanyika katika kumtembeza na angalau kujisikia na yeye ni sehemu ya jamii.
Ndiyo namtembeza.
Okay.
Halafu na huyu kwa kila siku si unamwona sasa hivi tayari amekunywa chai hapo, ina maana ikifika time namtoa hapo, pana kivuli, kwa sababu huku shamba ndo miembe mimi namtoa kivuli, pana na watu wanacheza na mimi mwenyewe nakuwepo.
Ndio.
Maana huyu unapomweka lazima na wewe uwepo.
Ndio. Ndio siku mwache peke yake.
Namweka. Mfano wake nimekwenda shamba, basi mama kwa sababu mama yake haondoki, basi aidha mie au mama yake atamtoa hapo nje, anakaa tena watoto wanacheza huku na huku. Kama hivyo. Yani ndo kawaida sasa, kwa kila siku nakuwa namtoa. Lakini wakati mwingine inakuwa mazingira magumu kama hivyo.
Ndio.
Sasa hivi wheelchair ishakufa, inabidi kumtoa yangu, inabidi nikae naye hivi nimbebe.
Mbebe. Ndio.
Na huyu sasa hivi ndo ashakuwa mtu mkubwa, lakini ndo nafanya hivyo hivyo.
Na kama utaguswa na kadhia hii tuliyoizungumzia na ungependelea kuwasaidia familia hii, wasiliana moja kwa moja kwa namba zinazoonekana, ambazo namba hizi utapata kuwasiliana na baba yake mzazi mtoto wetu huyu moja kwa moja na kuwasilisha fikra au mchango ulionao. Kwa kuzingatia hali ya miundombinu ya usafiri, serikali inajiandaa na inajitahidi kuimarisha mifumo ya barabara kama hali ya eneo hili inavyoonekana. Kukamilika kwa barabara na daraja liliomo katika harakati hizi za ujenzi itakuwa ni faraja kwa wananchi wa eneo hili la Uzi Kisiwani, na pia ni ahueni kwa wale wenye uhitaji mfano wa huu tunaouona.